Hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa Dodoma. Na ripoti inamhusu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, ambapo amesema kilimo sio mchezo wa bahati nasibu. Yanga kashinda au Simba ameshinda goli 7 baada ya dakika 90. Mheshimiwa Bashe amesema hayo wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwenye hafla ya uzinduzi wa mashamba makubwa ya pamoja na vitendea kazi vya shughuli ya kilimo, ambapo uzinduzi huo ulifanywa na mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Bashe amesema kilimo ni swala la muda mrefu ambalo linahitaji maandalizi makubwa kuanzia uandaaji wa mashamba mpaka hatua ya upandaji. Na hii hapa ndio ripoti kamili, Mheshimiwa Hussein Bashe akizungumza kwa ukubwa zaidi.
Agriculture is not betting. Kilimo sio kubeti. Yanga kacheza au Simba kashinda goli 7 baada ya dakika 90. Lakini kilimo ni long term. Kilimo ni long term. Na mimi namtolea mfano Simbachawene. Leo ni waziri, lakini anajua kahaso kiasi gani. Yupo Mzee Ndugai, toka mbunge anaandaa shamba mpaka akawa mwenyekiti wa kamati, kawa spika, mpaka kastaafu. Leo yuko shambani, hajaanza hata saa ingine kuenjoy matokeo 100% ya kilimo chake. Mheshimiwa Ndugai yupo hapo, ni mkulima. Ukienda kule unamkuta kavaa mabuti na nini, anapulizia pampu namna anapulizia korosho. Kilimo ni muda mrefu, lakini advantage walioipata vijana wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, ni moja: unawatafutia ardhi, hawanunui ardhi wao. Unawasafishia, kusafisha eka moja ni 1.8 million shilling. Unawawekea irrigation system, unawapa na initial investment capital ya kuwapandia ili wapate mtaji. Mheshimiwa Rais, tulisema kwamba tunaenda kuanzisha ofisi za umwagiliaji kila wilaya. Na kushukuru leo umezindua magari. Umetupa fedha ya magari 83, na mwaka kesho tunaweka kwenye bajeti kumalizia ili wilaya 140 za uzalishaji zote ziwe na maofisa wa umwagiliaji, ziwe zina ofisi za umwagiliaji. Na umetupa ajira za mainjinia 312 wako pale, wamefika na wenyewe wanaenda kukabidhiwa maeneo yao. Ninajua kuna kale ka utaratibu, nitaongea na dada yangu Mheshimiwa Jenista, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Jenista, waziri wa utumishi, katika hii process ya kuhakikisha tunapata hawa mainjinia. Nawashukuru sana kwa sababu mchakato ule wa utaratibu ungetuchukua muda mrefu sana, lakini leo tumepata ajira, wameshafanyiwa training, wanaenda wilayani na wilaya zote zitakuwa na magari za umwagiliaji. Mwaka kesho wilaya zote maafisa kilimo wa wilaya watakuwa na magari, maasi wa wilaya watakuwa na magari. Maana yake kutakuwa hakuna sababu ya mtendaji wa Wizara ya Kilimo kutokumfikia mkulima katika nchi yetu.